Robo finali na tutatoboa nusu.
Mara ya mwisho kuiona Yanga ikitinga robo finali ulikuwa na miaka
Mimi niseme tu kwanza leo nashukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la leo ni kuona kabisa mimi leo naongoza kundi.
Leo unaongoza?
Leo naongoza kundi. Nimewazidi magoli ya jamaa.
Ah, kweli uko nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naongoza kundi na nasubiri mechi moja ya mwisho naenda kudhibiti huko na kudhibiti mapato. Nataka niongoze ligi na nikwambie, nikuibie siri sasa.
Mnaongoza ligi, mnaongoza na kundi.
Ndio ligi ndio kundi lenyewe. Nawaambia hivi.
Kuu ya Tanzania bara
Naongoza ligi na kundi naongoza. Mimi naongoza kila kitu. Ligi naiongoza ya ligi kuu ya Tanzania na makundi ya naongoza kundi langu. Na hii fulani na mimi sasa hivi wananuna kule.
Kwa nini wananuna? Na wakati wao wenyewe washatinga robo finali.
Robo finali, lakini wanakoenda sasa ni kugumu zaidi kwa sababu watu wanaokutana nao wanaume washoka.
Kwani nyie mkutana na wanaume wa shoka?
Ndugu yangu, huku mimi ndo bingwa.
Huku?
Huku mimi ndo bingwa wa shirikisho.
Kwa nini?
Nani akanizuia? Nani akanizuia? Na mimi nitoe labda nitoe tu usia kwa mama. Mama, kwanza nashukuru kwa sababu wewe umetoa hizi hamasa kwa ajili ya kuona taifa lako au timu zako za taifa hili zikifanya vizuri kwenye hamasa. Lakini nikusanue leo mama yangu, Mama Samia, kumekuwa kuna tofauti kubwa sana na hilo jambo ambalo umelikusudia, kwa sababu hao wenzetu wameanza kufanya vitu vya kijinga wakiwa wanachukua 10%. Mfano mechi ya jana tumeiona hapa, Horoya wameondoka, yani walifanya makubaliano. Unajua timu za Afrika sasa hivi zina njaa. Horoya walifanya makubaliano na Simba wapate magoli mengi, wapate na hiyo percent zote. Kwa hiyo Simba wana magoli 4 ambao ni milioni ngapi? Milioni 20, milioni 15, magoli 3 ambao wamechukua nani? Horoya.
Wameogea.
Wamewapa ndio makubaliano, wafanya makubaliano. Kwa hiyo kikweli mimi niwaambie tu mama, sasa hivi kama itakupendeza, mimi niko mtaani naona maisha ni magumu. Mama sitisha.
Mama amesema hivi leo hataki utani, hajatania, hela ipo, pesa ipo.
Mimi najua mama ana makusudio makubwa, ana makusudio makubwa sana kwenye taifa lake na anatupenda sana. Miaka miwili ya mama imetuonesha mwanga mkubwa kuna tasnia ya michezo. Kwa hiyo mimi nimuombe tu kwa sasa hivi asitishe kwanza, kwa sababu Simba amefuzu robo finali tayari, Yanga amefuzu. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo lingine ambalo za kuitengeneza kwa sababu mamangu aache. Nilivyozisikia za chini chini, Raja aenda kufunga goli 4.
Anafungwa.
Na Simba. Kwa hiyo kuna milioni mingine naenda kutoka kule. Kwa hiyo nimwombe mama yangu, sasa hivi tumeshafuzu robo finali wote, atuache kwanza, asiweke hizo hamasa kwa sababu kuna kaa ujinga. Usimwamini Kanjibai.
Kanjibai asiaminiwe.
Kanjibai asiaminiwe mama yangu.
SEKELI, furaha unaonekana unayo ya kutosha. Mlitegemea hili kama wananchi wa Young Africans?
Mimi kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa matokeo haya, kwa hatua hii. Hii ni extra kwa Yanga Afrika. Sisi ilikuwa maoni yetu au ilikuwa matarajio yetu ni kufuka group stage. Kwa bahati nzuri tumefika group stage na Mungu ametia wepesi. Hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu zimetupeleka kwenye hatua inayofuatia. Lakini kwa sisi mpaka sasa hivi jambo letu tumeshalimaliza kwa sababu ilikuwa ni target ya kwenda makundi, na makundi leo hii tumeenda kutoboa. Na mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo wa kundi letu sisi ndio vinara wa hilo group. Yeah.
Mwanzoni watu walisema Profesa Nabi sio master kwenye michuano hii, hana takwimu nzuri, hazimbebi takwimu. Finally amethibitisha mnatinga robo finali kwa miaka takriban kadhaa hapo imepita.
Hizo ni takwimu ambazo watu wameziandaa. Kila jambo lina wakati wake. Wakati umefika sasa. Kama walikuwa wanasema kwamba takwimu hazimbebi, Profesa Nabi ameonyesha sasa hivi yeye ni mtu wa namna gani, yeye ni nani kwenye hizi michuano mikubwa kama hii, hususan kwa watu wenye Waarabu tuseme, amekuwa kidogo akiwasumbua. Ameonyesha kabisa Mwarabu kuja kukaa nchini hapa nyumbani kikweli ilikuwa ni ndoto, lakini mpaka sasa hivi umeona Raja amekuja hapa amechukua pointi za rahisi tu, lakini leo amekuja mtu Mwarabu hapa amekalia vizuri tu, Waumbina amelizika, sio kufungwa tu, amefungwa na mpira safi, amelizika alafu
Na mkatetema.
Na yani
Na goli 3 kwenye michuano hii mpaka sasa.
Na tunategemea sasa kafu sasa kwenye ile peji yao ile ya kafu, tunataka tuone mtetemo ama ele, tumechoka.
Sawa, kwenye michuano hii Mayele bila shaka na goli 3. Mmoja alifunga dhidi ya Bamako, akafunga hapa dhidi ya Bamako tena na leo, si ndio?
Yes, ndio.
Goli 3 anawakimbizana na Chama ambaye pia ana goli 4.
Inategemea umefunga nani. Unapomfunga mtu ambaye yuko nyuma yako, yani kwa mfano umemfunga TP Mazembe, so sisi unajua kila kundi lina kibonde. Ile timu, ile group ambalo wako Simba ambao Chama ametetema ama ameshinda kule, lile ni group ambalo haliangaliwi, lina mtu mpinzani mmoja tu peke yake ambaye ni Raja, wengine wote ni wa kawaida, wamekutana wao kwa wao. Kwa hiyo angemfunga Raja, sisi tumemfunga huyu akiwa anaongoza kundi, kama Mayele ametetema kwa mtu ambaye alikuwa anaongoza group.